Moja la kumalizia. Kwa hiyo tunakwenda kwenye swali la mwisho, Wizara ya Maliasili na Utalii. Nimwite Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kupata majibu ya serikali ya swali langu namba 106 kwa niaba ya wananchi wema wa jimbo la Hai.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro inapakana na vijiji 94 vilivyopo katika wilaya tano ambazo ni Moshi, Rombo, Siha, Hai kwa mkoa wa Kilimanjaro, Longido kwa mkoa wa Arusha. Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro inaendelea kushirikiana na vijiji vinavyopakana na hifadhi ikiwemo vijiji 9 vilivyoko katika wilaya ya Hai kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji wa elimu ya uhifadhi ili kuwawezesha wananchi hao kunufaika kiuchumi na kimazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania hutekeleza sera ya kugawana faida zitokanazo na uhifadhi kupitia utaratibu wa miradi ya ujirani mwema. Utaratibu huu unawezesha wananchi kuibua wenyewe miradi ya maendeleo na kiuchumi au kimazingira ambayo ni hitaji lao la kipaumbele, kisha hupeleka maombi hifadhini ambapo TANAPA huchangia asilimia 90 ya gharama za mradi husika na wananchi huchangia asilimia 10. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2024/25 jumla ya shilingi milioni 90.5 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi minne katika wilaya ya Hai. Miradi hiyo itahusisha ukarabati wa madarasa manne katika vijiji vya Foo, Nkundo, Nguni na Saawe pamoja na mradi wa uwekaji mfumo wa gesi katika shule ya msingi ya Lukani.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, niombe watekeleze ambao wamekuwa wakiahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuiuliza serikali kama ambavyo kwenye mashirika mengine na taasisi nyingine wamekuwa wakilipa CSR, je, serikali haioni sasa kuna haja ya kubadilisha sheria na kanuni ili wananchi wanaozunguka mlima Kilimanjaro waweze kupata CSR kama yalivyo maeneo mengine ya migodi na kwingineko? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumeshaunda vikundi mbalimbali katika jimbo la Hai kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wanaopandisha wageni kwenye mlima Kilimanjaro. Lakini kumekuwa na tatizo, wale makampuni ya watalii wengi wanakuja na vijana wao kutoka maeneo mengine. Je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuelekeza makampuni haya yachukue vijana walioko pale Machame Gate na mageti mengine yaliyoko mkoa wa Kilimanjaro ili vijana wanufaike na mlima wao?
Jibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ya kijamii imekuwa ikifanya vizuri isipokuwa tu baada ya tatizo la COVID ambalo mapato ya hifadhi zetu yalishuka, ndipo miradi hii ilianza kupata changamoto. Lakini baada ya mafanikio makubwa ya kudhibiti ugonjwa huu na kazi kubwa ya kutangaza vivutio vyetu vya utalii, tumeona mapato yameendelea kukua siku hadi siku, na tumeweka mfumo mahususi kwa sasa unaotuelekeza kwenye kutekeleza miradi hii ya kijamii. Na kama mtakumbuka, waheshimiwa wabunge, katika bajeti ya mwaka huu tumetenga takriban bilioni 3 kwa ajili ya miradi hii ya kijamii. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge mtupe muda tuendelee na utaratibu huu wakati tunafanya tathmini ya mwenendo ya ukuaji wa sekta ya utalii, ili tukiona imetengemaa basi tunaweza kuja na huo mpango ambao unapendekezwa. Kwenye eneo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ajira Kisheria ni fursa kwa Watanzania wote kuweza kufanya kazi mahali popote katika nchi yetu, mradi hawavunji sheria. Sasa nimesikia changamoto hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, lakini tukumbuke vile vile kwamba ajira hizi zinatolewa na sekta binafsi, na wao katika kutoa ajira hizi vipo vigezo, sifa ambazo wanaziangalia, na kubwa zaidi kwao ni uaminifu kwa hawa vijana wetu. Sisi tutaendelea kushirikiana na tuko tayari kushirikiana na wenzetu wa Hai kuona uwezo wa vijana wale. Kama kuna mapungufu tuko tayari kushirikiana nao kuwajengea uwezo.